Mradi wa Malagarasi una vipengele vinne. Kipengele cha kwanza ni ujenzi wa jumba la mitambo bwawa kwa ajili ya kuzalisha umeme wa megawati 49.5. Kipengele cha pili ni ujenzi wa njia ya umeme ambayo itasafirisha umeme kutoka Malagarasi Kigamba kwenda Kidahwe kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye gridi ya taifa. Kipengele cha tatu ni usambazaji wa umeme vijijini. Kwa siku ya jana na leo ni vipengele vya kumkabidhi eneo la mradi mkandarasi Siama ambaye atajenga njia ya umeme. Kwa siku ya jana tulifanya kikao pale Kigoma mjini. Hapa tulipofika siku ya leo ni siku ambayo tumemkabidhi eneo la mradi mkandarasi ambaye atajenga njia ya umeme, kwamba ni kipengele cha pili kwenye mradi wa Malagarasi. Atatekeleza mradi huu kwa muda wa miezi 18 kuanzia mwanzoni wa mwezi Mei 2023 mpaka 2024. Mradi huu una thamani ya dola za Kimarekani milioni 8.4.
Kwa ujenzi wa njia hii ya umeme katika mradi huu, kwanza tumeupokea vizuri sana mradi moja kwa moja kutoka serikalini, kwamba serikali imetukumbuka sasa wakazi wa Kigoma. Wananchi tunategemea ajira, vijana wapo wakisubiri ajira hii moja kwa moja kutoka katika mradi huu. Nina imani mkoa wetu wa Kigoma utaibuka kiuchumi na nchi jirani pia nazo pia zitaibuka kiuchumi kupitia umeme huu. Tulikuwa tunalia Kigoma hatuna viwanda, sasa viwanda tutavipata kwa sababu tutakuwa na umeme wa uhakika. Tulikuwa Kigoma tunalia hakuna mafundi wawekezaji, wawekezaji tutawapata kutokana na mradi huu kwa sababu tutakuwa na umeme wa uhakika.
TANESCO, tunayaangaza maisha yako.